Ni muda mrefu sana umepita tangu klabu ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya iweze kuruhusiwa kuingia na mashabiki kama ilivyokuwa jana, kwa sababu ni muda mrefu klabu hii ilikuwa imefungiwa kuingiza washabiki kwa sababu ya vurugu. Kama upo na mimi utakuwa ulishuhudia mchezo wa jana kati ya Al Ahli Tripoli dhidi ya mnyama Simba, ambapo baada ya dakika 90 za mwamuzi kutoka Botswana tulishuhudia vurugu kubwa uwanjani, wachezaji wa Simba wakilengwa na makopo pamoja na chupa za maji, kitendo ambacho kwa tafsiri ya kawaida tunatafsiri kama ni kuwatoa wachezaji kwenye reli. Lakini cha kushukuru ni kwamba wakati matendo yale yanaendelea, mpira ulikuwa umetamatika. Sasa avuta picha, ingekuwa je ndani ya dakika 90 ambapo yale matukio yalikuwa yanaendelea, unafikiri ingekuwaje? Japo kabla ya dakika za nyongeza walianza kuwasha mafataki mashabiki hawa wa Al Ahli Tripoli, na baadaye wakaanza kurusha chupa kwa uchache, lakini kabla ya baadaye kuanza kurusha chupa. Lakini baada ya mchezo ule tulishuhudia mwamuzi kutoka nchini Botswana ambaye anaitwa Thabang Ketshabile ambaye alizongwa na wachezaji wa klabu ya Al Ahli Tripoli na hatimaye wakawa kama wanamfanyia vurugu wakitaka kumpiga. Lakini upande wa pili mashabiki nao walikuwa wanaendelea kurusha chupa za maji uwanjani, kitendo ambacho kilipelekea klabu ya Simba kushindwa kuingia dressing room kwa muda ambao ulikuwa umepangwa. Ilibidi wabaki uwanjani na kuanza kutoka mmoja mmoja, yani mchezaji wa Simba anasimama alafu anatoka nduki, yani anatoka mbio kwenda dressing room kujificha, kitendo ambacho tunatafsiri kwenye mpira ni kama uvunjifu wa amani. Kwa kitendo hiki tutarajie kuona tena CAF ikirudisha ile ban ama wakifungiwa tena klabu ya Al Ahli Tripoli kuingiza mashabiki uwanjani kutokana na kile ambacho kiliendelea hapo jana. Lakini bado klabu ya Simba haijaweka wazi juu ya hatma ya golikipa Aishi Salum Manula ambaye alikuwa jukwaani, lakini inasemekana alifanyiwa vurugu na mmojawapo wa polisi wa pale nchini Libya ambao walikuwa wanaangalia usalama zaidi uwanjani. Hatujajua ni kitendo gani ambacho kilipelekea Manula kuweza kupigwa na polisi yule, lakini kitendo cha mashabiki kurusha chupa za maji uwanjani pamoja na vitu mbalimbali kiliashiria kwamba hawakuridhika na matokeo yale, na sababu kubwa inasemekana ni faulu ambayo alicheza beki Shefondo Malone kwa mchezaji wa klabu ya Al Ahli Tripoli, kwamba wachezaji walikuwa wanaamuru kwamba iwe penati, kitendo ambacho mwamuzi hakukikubali. Lakini wiki ijayo klabu ya Al Ahli Tripoli inakuja nchini Tanzania ambapo itacheza mchezo wa marudiano dhidi ya mnyama Simba pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa Jumapili ijayo. Na uzuri ni kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa tuna kauli njema sana. Huenda wakaja wachezaji wa Tripoli pamoja na baadhi ya mashabiki wao na wasifanyiwe vurugu kabisa, kwa sababu desturi na mila zetu wa Tanzania sisi siku zote ni watu wa amani. Kwa hiyo sitarajii kuona kama watafanywa chochote, japo bwana, ingekuwa ni nchi nyingine kile kitendo lazima kingelipwa tu, iwe isiwe, kwa sababu walihatarisha usalama wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.